King Kiba, karibu nyumbani.
Asante, asante sana, japokuwa tuna majonzi, lakini sio mbaya, nimekuja tuomboleze kwa pamoja, kwa sababu najua kila mtu hayuko na furaha kwa sababu baba ametutoka. Lakini nimefika hapa, nimeona nyuso za Wakenya zikiwa katika hiyo hali, na to be honest nita dedicate hii show yangu hiyo siku ya Jumapili, tutaomboleza pamoja. Nimekuja lakini siwezi sema ni right time, lakini nadhani kama nimeambiwa tu nikuje na imetokea. Kwa hiyo yani ningependa kuwapa pole wa Kenya kwanza, yeah, na Tanzania pia watu wamehuzunika sana kwa sababu baba alikuwa ni politician mkubwa sana, sisi mkubwa sana Afrika, sio tu Kenya, na heshima alikuwa Kenya, Afrika pia duniani wanamtambua. So hii imetuumiza hata sisi pia. So yeah, mi binafsi nimekuja, tutaomboleza kwa pamoja. Yeah.
Maybe uko na ujumbe kutoka kwa Watanzania kwa sababu wewe ni msanii, tumeona msanii wa kwanza kutokea Tanzania ambaye amekuja kuomboleza na Wakenya.
Naweza nikawa nimewawakilisha, ina haja tu kusema ujumbe, ila kiukweli kama nilivyowaambia, msiba huu ni mwanasiasa mkubwa sana Afrika, ni katika wale manguli, watu ambao wamepigania haki za watu katika mambo ya kisiasa na nini, challenge katika siasa na nini. Ni mwanasiasa mkubwa sana, lakini vile vile ni mlezi, amekuwa mzazi, amekuwa akija Tanzania.
King Kiba, karibu nyumbani.
Asante, asante sana, japokuwa tuna majonzi, lakini sio mbaya, nimekuja tuomboleze kwa pamoja, kwa sababu najua kila mtu hayuko na furaha kwa sababu baba ametutoka. Lakini nimefika hapa, nimeona nyuso za Wakenya zikiwa katika hiyo hali, na to be honest nita dedicate hii show yangu hiyo siku ya Jumapili, tutaomboleza pamoja. Nimekuja lakini siwezi sema ni right time, lakini nadhani kama nimeambiwa tu nikuje na imetokea. Kwa hiyo yani ningependa kuwapa pole wa Kenya kwanza, yeah, na Tanzania pia watu wamehuzunika sana kwa sababu baba alikuwa ni politician mkubwa sana, sisi mkubwa sana Afrika, sio tu Kenya, na heshima alikuwa Kenya, Afrika pia duniani wanamtambua. So hii imetuumiza hata sisi pia. So yeah, mi binafsi nimekuja, tutaomboleza kwa pamoja. Yeah.
Maybe uko na ujumbe kutoka kwa Watanzania kwa sababu wewe ni msanii, tumeona msanii wa kwanza kutokea Tanzania ambaye amekuja kuomboleza na Wakenya.
Naweza nikawa nimewawakilisha, ina haja tu kusema ujumbe, ila kiukweli kama nilivyowaambia, msiba huu ni mwanasiasa mkubwa sana Afrika, ni katika wale manguli, watu ambao wamepigania haki za watu katika mambo ya kisiasa na nini, challenge katika siasa na nini. Ni mwanasiasa mkubwa sana, lakini vile vile ni mlezi, amekuwa mzazi, amekuwa akija Tanzania.
King Kiba, karibu nyumbani.
Asante, asante sana, japokuwa tuna majonzi, lakini sio mbaya, nimekuja tuomboleze kwa pamoja, kwa sababu najua kila mtu hayuko na furaha kwa sababu baba ametutoka. Lakini nimefika hapa, nimeona nyuso za Wakenya zikiwa katika hiyo hali, na to be honest nita dedicate hii show yangu hiyo siku ya Jumapili, tutaomboleza pamoja. Nimekuja lakini siwezi sema ni right time, lakini nadhani kama nimeambiwa tu nikuje na imetokea. Kwa hiyo yani ningependa kuwapa pole wa Kenya kwanza, yeah, na Tanzania pia watu wamehuzunika sana kwa sababu baba alikuwa ni politician mkubwa sana, sisi mkubwa sana Afrika, sio tu Kenya, na heshima alikuwa Kenya, Afrika pia duniani wanamtambua. So hii imetuumiza hata sisi pia. So yeah, mi binafsi nimekuja, tutaomboleza kwa pamoja. Yeah.
Maybe uko na ujumbe kutoka kwa Watanzania kwa sababu wewe ni msanii, tumeona msanii wa kwanza kutokea Tanzania ambaye amekuja kuomboleza na Wakenya.
Naweza nikawa nimewawakilisha, ina haja tu kusema ujumbe, ila kiukweli kama nilivyowaambia, msiba huu ni mwanasiasa mkubwa sana Afrika, ni katika wale manguli, watu ambao wamepigania haki za watu katika mambo ya kisiasa na nini, challenge katika siasa na nini. Ni mwanasiasa mkubwa sana, lakini vile vile ni mlezi, amekuwa mzazi, amekuwa akija Tanzania.